Habari za wakati huu, mfuatiliaji wa Fupi Media. Karibu tuangazie mzozo wa kijeshi kati ya Urusi na Ukraine. Ukraine imesema licha ya kutumia makombora yaliyotoka nchini Marekani ya ATACMS pamoja na makombora mengine ya masafa marefu ya Storm Shadow kutoka Uingereza na Ufaransa, ni vigumu kuyazuia makombora ya hypersonic yanayorushwa na taifa la Urusi katika mzozo unaoendelea kati ya mataifa hayo mawili. Hayo yamesemwa kufuatia mashambulizi ya usiku kucha yaliyofanywa na taifa la Urusi usiku wa tarehe 21 Novemba mwaka huu, ikiwa kama sehemu ya kuendeleza operesheni yake ya kijeshi katika taifa la Ukraine. Kufuatia hatua ngumu za kijeshi na silaha zinazotumika kufanya mashambulizi, Urusi imekuja na mkakati wa ujenzi wa makazi maalum kwa ajili ya kujikinga dhidi ya mabomu ya Nyuklia. Makazi hayo yana uwezo wa kuhifadhi watu 54 kwa muda wa masaa 48 kwa lengo la kuwakinga raia wa nchi hiyo dhidi ya madhara ya silaha za Nyuklia. Aidha, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliionya nchi ya Ukraine kutumia silaha za masafa marefu zilizotengenezwa na nchi za Magharibi, akidai kuwa ni ongezeko kubwa la mzozo huo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata taarifa na makala mbalimbali. Msomaji ni mimi Ramadhani Fupi.